Hello everyone, kwa majina naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu tena kwenye darasa letu la leo. Leo tutakuwa kwenye key ya C sharp na tutakuwa tukijifunza Minor 251 ambayo ilifanywa na Kevin Bond alipokuwa akiattempt kufanya wimbo wa The Promise ambao uliimbwa na Andraé Crouch. Kwa hiyo katika namna ambavyo alikuwa akifanya cover ya piano ya ule wimbo, kuna movement ya Minor 251 aliweka, na mimi nikaona si vema nikikushirikisha hiyo movement, na tutajifunza namna mbalimbali ya kuitumia hiyo movement even kwenye key nyingine, the same movement, lakini tunajaribu kuweka kuapproach kwenye key tofauti tofauti, tuone inakaaje. Itakapokuwa inakaa vizuri, then we will use it. So ule wimbo unaitwa The Promise, umeimbwa na Andraé Crouch. Kwa hiyo Kevin Bond alikuwa akifanya no matter what you go through. Of course target yangu ilikuwa ni hako ka kipande ka no matter what you go through. Target yangu ilikuwa ni hii movement sasa. Hii ndio ilikuwa target yangu, na kimsingi alikuwa kwenye key ya C sharp 1 2 3 4 5 6 7 1. Hizo ni major scale za C sharp. Alikuwa akifanya flat 5 7 3, alikuwa na approach 3 no matter what, flat 5 7. Kwa hiyo alikuwa akiapproach 3. So tunachokwenda kukifanya sisi pia ni kufanya breakdown ya hii movement, alafu nitakuonyesha namna ambavyo mimi naweza nikanavigate nayo kwenye mazingira yangu yale ya kila siku. Movement alikuwa anafanya, anafuata melody ya ule wimbo no matter what you go in through. Kwa hiyo alikuwa akienda na melody, sijashika vizuri lyrics zake, lakini let's break down the movement. Alikuwa anafanya, kwa hiyo anafanya 3 5 6 7, akifika kwenye 7 huku 3 5 6 7, akifika kwenye 7 ana hit G ambayo ni flat 5 ya C sharp, ambayo hapa anakuja kushika na B major 7. Hii B major 7 ukishika na G hivi inakuwa ni G minor 9. G minor 9. Kwenye kozi yangu ya intermediate kwenye chords nomenclature nimeonyesha majina ya hizi chords na jinsi zinavyokuwa. Ukihitaji hiyo course unaweza ukanicheck kwenye namba yangu ya simu, alafu nikakupa utaratibu wa jinsi ya kupata chords nomenclature. Kwa hiyo inakuwa ni G minor 9. Kwa hiyo inakuwa ni 3 5 6 7, ana 8 G minor 9. Kwa hiyo ni ta, alafu D, D, nakuja C7 au C dominant 7, alafu kwa hiyo alifanya hii chord hapa, lakini mimi naweza nikatumia hivi. Lengo langu ni kuja kwenye 3. Naweza nikabadilisha hapa na tutaangalia namna tutakavyobadilisha. Kuna muda tutaibadilisha itakuwa ni major 251 kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni 7 naweza nikafanya hivyo, it's okay.
Exactly ndivyo alivyofanya hiyo movement. Inaweza isiwe 100% hivyo, lakini ni kitu cha namna hiyo, kinafanania hivyo. Theory yangu inaniambia ni kitu kinachotakiwa kukaa hivyo. Kwa hiyo tuangalie sasa application yake. Application yake ni kama hapo alipoitumia yeye kwenye wimbo Ane, eh, a, a, leave you, never forsake you, no matter what you go through. I have good news for you. I will be with you always. Yeye naye alitumia hivyo. Kwa hiyo alitumia kama flat 5 7 3, no matter what, flat 5 7. Mimi naweza nikaitumia hapa kwenye wimbo kama Usiyeshindwa, eh? Shindwa wewe ni usiyeshindwa, yeah, shindwa. Kama hapo nimeitumia kama flat 5 nikiwa na approach 3 yangu, au moyo wangu, moyo wangu, moyo I'm sorry kwa makosa madogo madogo yanayotokea, but I hope you understand some, you get some information ambayo nimeintend upate. Lakini the same movement inaweza nikaitumia pia kama 736 kwenye key ya A flat. Naweza nikaitumia kama 7 3 6 kwenye key ya A flat. Kwa mfano, for you are great. Naweza nikaitumia kama 736 kwenye key ya A flat hapo, lakini naweza nikaitumia kama 362 kwenye key ya E flat. E flat. Kwa kwenye key ya E flat naweza nikaitumia kama 362. Ngoja tutumie mfano huu huu wa wimbo huu huu. For you are great. For you Hapo ameitumia kama 3 6 3 6 2. Nimetumia kama 362 hapo kwenye key ya E flat, lakini pia naweza nikaitumia kama, nimetumia kama flat 573 kwenye key ya C sharp, nimeitumia kama 736 kwenye key ya A flat, nimeitumia kama 362 kwenye key ya E flat, lakini pia naweza nikaitumia kama 625 kwenye key ya sijawahi kujaribu, lakini let me try. Naitumia kama 625 mfano holy holy are you Lord God, worthy the Lamb. You see, nimeitumia kama 625 kwenye key ya B flat. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6 7 1. Tumia kama 6 2 5 kwenye key ya B flat. Let me try to use it as a 251 kwenye key ya F. Kwenye key ya F nitumie kama 251. Jinsi wewe jinsi jinsi wewe ulivyo. Nitumie kama 251 kwenye key ya F. So unaweza ukajaribu kufanya vitu vingi sana. I'm just giving you a highlight of what to do. Sasa wewe ukifanya hiyo mazoezi sehemu tofauti tofauti utagundua pia vitu vingi sana zaidi kuliko hivi nilivyokuonyesha. Have a wonderful practice moment. Till the next session. Peace.